Gilly Bonny Online TV.
Si vibaya kama unaweza kusema Jonas Mkude ni kati ya wachezaji ambao wamekuwa hawana faida kubwa sana katika kikosi cha Simba kwa misimu miwili, na unaona kama Simba wataamua kupitisha panga kubwa, inawezekana likamkuta, kwa sababu kwa sasa Mkude ndio mchezaji ambaye ana muda mrefu zaidi kwenye kikosi cha Simba. Ni mchezaji mzuri, lakini kwa vipindi vya misimu miwili amekuwa sio chaguo la makocha wawili waliopita, na ameonekana kama vile hana nafasi ya kupata au hana uwezo kupata nafasi katika kikosi cha kwanza. Mfano, unaona kiwango bora cha Muzamiru Yasin, aina ya uchezaji ya Sadio Kanouté, na unaona kabisa hata mara ikitokea kwamba kiungo watatu anatakiwa wa ziada, basi mkongwe Erasto Nyoni amekuwa akipata nafasi hata kuliko yeye. Kuna kazi inatakiwa kuionyesha. Muda umeisha, labda mechi chache zilizobaki ambazo ni kwa Simba ni kama za kutimiza msimu tu, kwa sababu tayari umekosa kila kitu. Kama kocha ataamua kumtumia na yeye akaonyesha uwezo, huenda ikawa ni ushawishi, lakini otherwise kuna uwezekano mkubwa kwa kocha Robertinho kusema kwamba Mkude sio sehemu ya kikosi chake kwa msimu ujao. Haya ni mawazo kutokana na situation ninavyoiona, lakini wewe kama mdau wa soka unaweza kuwa na maoni tofauti na umeona tofauti, unaweza ukaweka maoni yako hapo chini ili tuweze kuchangia kuhusiana na unavyoona kama je, Jonas Gerald Mkude maarufu kama Nungunungu ana nafasi ya kuendelea kubaki Simba kwa misimu mingine?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.